Leo niko na mtangazaji slash msanii anaitwa Babu wa Kitaa.
Naam, naam.
Kwa nini Babu wa Kitaa? Yaani ni kwamba ni mkubwa lakini wa kitaa au ilikuwaje mpaka ukaitwa Babu wa Kitaa?
Ah, hili jina lina historia ndefu sana, lakini labda tu nifupishe. Of course majina kama haya ambayo sio majina yetu halisi ya kuzaliwa ya kwenye cheti, ni majina sisi wasanii au pengine watangazaji waga tunajigea ya pembeni au pengine unapewa. Kwa hiyo since mimi tangu mdogo mishe zangu na utundu wangu wa kitaa ndio maana nikapewa Babu wa Kitaa. Tuache na hilo, na AKA nyingi tu ambazo zingine nimejigea mwenyewe kwa sababu zangu nyingi tu. Kama nyingine naitwa Kaiser Sosa, nyingine naitwa mtu mbaya, majina mengi tu. Na yote na historia yake na matukio yake. Lakini sawa, tuchukulie tu hata wanavyonijua kama Babu wa Kitaa, Babu wa Kitaa. Tira, kwanza umependeza sana mwana, umenoga hatari.
Asante.
Yaani uko sexy, uko romantic. Umenielewa bwana?
Nakwambia ni umeitoa ile ya kutoka moyoni kabisa eh.
Romantic na mimi niko nimeshaingia romantic pia.
Na wewe pia umenogewa. Unajua kwa majina mengi sana ambayo uliyoyataja sasa hivi Babu, inaonyesha kama wewe ulikuwa mtundu sana kitaani na watoto wa kike walikuwa wanakukubali sana.
Naam. Sio uongo. Sio uongo, nilikuwa mtundu sana na inafahamika nadhani kwa wachache, wachache tu nadhani ndio ambao hawajui kuhusiana na mimi, lakini wengi tangu nimeanza kuwa Babu wa Kitaa, tangu kipindi kile ile Kimbia Fast ilivyotoka na kuendelea na kuendelea mpaka hivi sasa wameelewa hapo katikati nimecheza cheza vipi hapo katikati. Dada zako nini wanaelewa.
Kwa hiyo na watoto wa kike pia yani unawaelewa vizuri sana na wao pia wanakuelewa.
Yaani mimi nilikuwa ni waziri wa bata na mahusiano mazuri ya mabinti Tanzania kwenye chama cha Walabata CCWB kabla sijakuwa vice president. Nilikuwa waziri wa bata na mahusiano mazuri ya mabinti Tanzania. Sasa hapo unaweza ukajipa picha wewe mwenyewe. Kama nilikuwa na mahusiano mazuri ya mabinti Tanzania, nilikuwa nafanya nao nini? Jibu unalo.
Mi naomba nikuulize kitu kimoja ambacho kiko mtaani sana sasa hivi na kama imeonekana ni hali ya kawaida.
Naam.
Kwa nini vijana wengi huwa wanapenda kujibusti?
Labda uiweke sawa, kujiboost kwa mantiki ipi? Hem, niweke sawa vizuri.
Kuna kujibusti sawa za
Alafu usi edit maneno. Unajua hichi kipindi chako ni uzuri wake ni kwamba kina muda mzuri, muda ambao watoto kidogo wameshapumzika, wanaangalia watu wazima, au sio bwana? Watu ambao tunajielewa, tunaweza tukajifunika shuka moja na mwenzako. Funguka. Funguka mama, funguka.
Umenipa nafasi ya kuweza kufunguka zaidi na umeweza kuielezea vizuri. Okay. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa nini sasa hivi kuna kutumia kitu kingine cha ziada cha kuweza kujiweka sawa ukiwa unaenda kuwa na mpenzi wako? Au ili uwe na mpenzi wako lazima uongeze kitu cha ziada kwenye mwili wako? Au hata niseme hivi, kwa sababu sasa hivi imekuwa ndio kitu cha kawaida.
Nenda straight tu vumbi.
Vumbi, yani linaitwa vumbi.
Sasa unazunguka huku unakwenda kule, Tira mama unazunguka.
Kwa ambaye unaangalia sasa hivi. No, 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 no. Yaani unajua nikisema kubusti nilitaka wewe ufunguke uanze kuniambia vyote ambavyo mnavitumia.
Sasa unajua kwenye kuboost kuna vitu vingi.
Sasa ndio hapo mimi nilikuwa nataka uende.
Wewe ulikuwa unamaanisha vumbi kwa sababu kwenye kuboost inategemea. Kwanza nikutofautishie baadhi ya vitu kadhaa, pengine wengi hawavijui. Kazi ya vumbi sio kazi ya kuboost. Kuboost ni ile hali ya kwamba wewe sasa mwili wako does not function well, hauwezi kufunction, inabidi uboostiwe ili gari liwake sasa ndio litembee.
Okay.
Umeelewa? Kama una tatizo la gari kutokuwaka, utafutiwe betri lingine uboostiwe, hiyo ni kesi nyingine. Kama ushawahi kusikia kuna vidonge vinaitwa Viagra, vya nini hivyo vinakusababishia sasa wewe uweze kustand, usimame.
Yes.
Yaani kama mwanamume usimame sasa, ikiwezekana pia usimame sekta zote, usimame mkono, usimame mkono huu, usimame mkono, mikono yote isimame, miguu yote isimame. Hiyo ni kitu kingine. Kazi ya vumbi sio kazi ya kufanya kuboost wewe. Kazi ya vumbi ni kukufanya usustain kwenye tendo, kwenye sex. Kwenye sex ndio kazi ya vumbi, inakufanya usustain.
Yes. Yes.
Kiswahili chake kizuri labda unaweza kanisaidia, uendelee kudumu kwenye eneo lile pasipo kufika kileleni haraka.
Ndio kazi ya vumbi.
Tumeelewana? Ndio kazi ya vumbi.
Sasa kwa ambaye hajajua vumbi ni nini, ni aina fulani ya unga ambao unatoka Kongo na umekuwa ni maarufu sana hapa mjini sasa hivi na huenda hata nje ya Dar es Salaam pia, au tunaweza kusema hata nje ya Tanzania, huenda pia limekuwa ni famous sana na vijana wengi ndio ambao wametokea kutumia.
Babu, wewe umeshaitumia?
Unajua wewe ukirudisha mwenyewe kwenye historia yako utaona kabisa Wakongo kitambo hiyo, kabla si Wabongo hatujashtukia vumbi, dada zetu walikuwa wanachanganywa na Wakongo hatari. Wanaweka ndani nini, wanafanyia mashopping kila kitu. Vumbi kumbe leo walikuwa mabasta tayari kitambo wanalitumia, si hatujui bwana.
Na ulikuwa wacha.
Au unaonaje?
Ndio maana dada zetu walikuwa wanakolea.
Zilikuwa beki ya zikabi, beki ya zikabi Wakongo tu wanapendeza, wanavaa vizuri nini, dada anamaliza kila kitu. Kumbe kashampigia kilemba. Vumbi sio mchezo.
Lakini inavyosemekana hivi sasa, ngoja nikwambie. Hilo vumbi kwanza linatumikaje kabla hata sijaenda mbali, kwa sababu tunazungumzia vumbi. Vumbi linatumiwaje? Ni kama Viagra kama tulivyosema kwamba unakunywa au ni unapaka au unajua, yani ziko nyingi.
Swali zuri, swali zuri tena. Kwanza cha kwanza kabla sijakwenda kwenye namna ambavyo vumbi linatumika, nataka wewe tu nikujulishe namna ambavyo mtu aliyepaka vumbi unamshtukiaje.
Oh.
Pengine wewe ushakutana na mtu kakupakia vumbi wewe hujui.
Okay.
Kiuhalisia kabisa, mimi ingawa sio daktari, pengine madaktari wanaweza wakajua, lakini mimi kwa experience yangu, kwa uzoefu wangu nikiwa kama expert, najua kwamba katika hali ya kawaida unafanya tendo la ndoa au unafanya sex.
Kwa uzoefu.
Ha? First round unafika kileleni. Huwezi ukaniambia uko sober as you, hujatumia kilevi cha aina yoyote, hujajipanga kwa namna yoyote, hujatumia vumbi, unakwenda mpaka 45 minutes, dakika 45 hujafika kileleni. Ukiniambia hujatumia vumbi, hujatumia kilevi cha aina yoyote, mimi nitakuwa na muongo. Na kama imeshakutokea katika hali ya kawaida, umetembea na mtu au boyfriend wako, mmedumu kwenye lile tendo pale, first round, raundi ya kwanza, dakika 45 hajafika kileleni, umepakiwa vumbi tira. Trust me.
Okay.
Umepakiwa vumbi. Vipi hiyo hali? Ushakutana nayo hiyo hali?
Najaribu sasa kwanza sisi narudisha kwanza kumbukumbu.
Unaanza kurudisha kumbukumbu nyuma. Kuna mnyama zikishafika nini hizo dakika?
Ah, sasa ndo naelewa.
Umeshanielewa eh? Basi umeshanielewa. Kumbukumbu keshazipata tayari. Sasa twende kwenye namna gani unaweza uka apply, ukalitumia vumbi.
Shazipata.
Vumbi kwanza hilo hilo lina majina mengi. Kila mtaa labda wana majina yake au kila maeneo. Wengine wanaita vumbi la Congo Dust, wengine Mundende, wengine Kasongo. Majina yako mengi mengi, lakini mwisho wa siku yote ni vumbi tu ambalo originality nadhani limekuwa famous kwa sababu ya washikaji zetu wa Kongo. Sisi hapa Bongo, mimi na uhakika kabisa wazee wetu kitambo walikuwa wana miti yao wanaitumia kwa ajili ya kupata nguvu za namna hiyo pengine. Ndio maana unakuta tulikuwa tunasikia kwenye history huko, unakuta wazee walikuwa wanaweza kukaa na wanawake wengi nini, wakawamiliki wote na wote wakawa satisfied, wote akawaridhisha. Umeelewa bana, wanawake watatu kitambo hiyo. Sasa hizi yenyewe mwanamke mmoja anataka kukimbizana naye mpaka akampigia vumbi, hatari. Haya, unaiapply vipi? Vumbi lile lile, kwa vumbi tunalizungumzia ili Congo Dust. Lile unalichukua saba, unaweza ukaliweka kwenye mfuko au lailoni au pengine mkononi, unalimwaga pale pap. Unaweza kuwa na mafuta yako kidogo. Wengine wanaweza kutumia mate au kutumia mafuta, yote yana apply hayo.
Maji.
Unaweza kutumia maji, sio sana nadhani. Kwa watu ambao mimi nimewasikia wakielekeza matumizi na ambavyo mimi nimeona na nikajaribu kuapply, ni mate yanatumika pale au mafuta mepesi kiasi.
Na vile ambavyo wewe unavyoitumiaga. Okay.
Umeelewa bana? Baada ya pale unachanganya na lile vumbi. Baada ya hapo, au sio bana, unapeleka unapaka kwenye uume. Sawa bana, ukishapaka kwenye uume unahakikisha mbele ya uume pale pamekaa vizuri kabisa, ile vumbi lote limeenea. Unatafuta sasa lailoni. Hilo lailoni ndo wenyewe wa Kongo wanaita kilemba. Umeelewa bana?
Okay.
Wanaita kilemba.
Kilemba.
Kama nyinyi wanawake mnafunga vilemba kuziba nywele na nini kichwani. Kilemba sasa unafungia kilemba kwa juu yake. Pap, unakaza. Sasa lile joto lile, sawa bwana, na ile vumbi ambayo limechanganyika pamoja na mafuta yale mate ndio linaanza sasa kuingia kwenye uume wenyewe. Sawa bwana. Unakwenda unakaa kama 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes. Lazima utaanza kusikia unachomwa chomwa fulani hivi, ni kama visindano sindano, chwe, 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 chwe. Lazima uvisikie vile.
Maeneo yale tu ama kote?
Yale yale tu, maeneo hayo hayo tu. Kwa hiyo ikishakutokea ile hali ya kwamba unasikia vitu vinakuchoma choma kama sindano, sasa hapo ndo unapata jibu kwamba mzigo tayari ushawa, yani mzigo niko fresh. Kwa hiyo mawili hapo unaweza ukatoa, au kama ndo unataka sasa mpaka Ufike kileleni baada ya siku 3 ndo no. Unaweza ukaacha kilemba uendelee kuchomwa chomwa hata lisaa lizima, lakini kama unataka tu ile muda mfupi, kwa pale pale papo ukishaona tu umechomwa chomwa, basi unajua hapa tayari mziki mnene tayari vitu vishaingia. Unafungua kilemba, tafuta juisi yako kama hii, unatulia papo, unamsikilizia Tira anakuja saa ngapi. Tira akishakuja basi hakuna jambo tena hapo, uhitaji pombe, uhitaji vitu vikali, uhitaji chochote,
Anakuita majina yote,
wewe tu sasa hapo. Yaani hapo mimi na uhakika next time kama hata alikuwa anakuombaga nauli, next time akija akuombe tena nauli.
anakuja mwenyewe, anaondoka mwenyewe.
Anakuja mwenyewe mwenyewe, anaondoka mwenyewe.
Hilo ni vumbi.
Satisfaction. Na hiyo imekuja baada ya kuwa kiuhalisia, kwa sababu hatuwezi kumfikisha kileleni mwanamke mapema kiuhalisia kabla yetu sisi. Na nadhani research iliyofanyika sasa hivi vijana wetu sisi wengi, asilimia kubwa ya sisi vijana wenyewe, lifestyle zetu tunazoishi, misosi tunayokula, vitu tunavyotumia, unajikuta unapoteza nguvu za kurudi round nyingi. Kwa ndio maana watu wanaona bora tu hii round ya kwanza ya kibabe ndio ya kibabe, yani hiyo. Hiyo tira ni tira, ukiingia kwenye 18 nikikuacha pale tira utaki tena wiki nzima, unakuwa unasikia raha tu ukikumbuka lile tukio, utaki tena kufanya chochote na mtu yote, unakuwa umerelax.
Lakini ngoja nikuulize, kwa hiyo inakuwa ni kwenye raundi ya kwanza tu ya kwangu au raundi ya kwanza ya kwako?
Kimantiki gani?
Yaani kwamba ukishatumia lile vumbi ni unakaa muda mrefu kwa ajili ya raundi yako, si ndio?
Mimi ninakuwa
Lakini ndani ya hiyo raundi yako wewe unatakiwa kuhakikisha kwamba umemaliza na mimi.
yani lazima nimalizane na wewe. Na wewe lazima utamaliza, lazima utamaliza tu. Huwezi ukasurvive mbele ya vumbi. Survive, utamaliza raundi zako zote unazozijua wewe kabla ya mimi raundi yangu sijamaliza.
Na mengi sana ya kumuuliza Babu wa Kitaa, lakini
Nadhani kwanza muda unaturuhusu kuongea vitu vingi sana na pia time ya kipindi chetu pia ni nzuri.
muda upo.
Watoto si wamelala sasa hizi? Sasa hivi tumebaki wakulungwa tu wenyewe ndio tunaangaliwa.
Alafu nilikuwa nimesahau niko na presenter hapa ujue.
Tumebaki wenyewe tu.
Kwa hiyo wacha nikupe hii nafasi wewe utupeleke break alafu turudi.
Bane, kama unavyocheki na nadhani una enjoy sana sasa hivi kusikia namna gani matumizi ya vumbi yanavyo apply. Of course niko na madame hapa. Madame kwa namna moja au nyingine pia anaweza anapata experience, lakini naamini mpaka sasa yeye ni expert pia. Ni expert mwenzangu kwa sababu kama tayari ameshakutana na watu ambao wameweza kusustain kwenye sex more than 15 minutes, na maana yeye pia ni muhenga au sio, au ni nini, muhanga wa vumbi.
Muhanga.
Kwa tutakwenda kwenye break, tukirudi tena ndani ya XO tunaendelea kulichambua vumbi la Kikongo, lakini tuna mavumbi yetu hapa Tanzania ambayo tukipata time siku nyingine nadhani unaweza ukamwalika hata mzee fulani hivi ambaye aje kutuelezea huko wazee kipindi chao walikuwa wanawezaje kumanage kuwa na wanawake wengi na vitu gani walikuwa wanavitumia. So tuende kwenye break, tukirudi tena tuko hapa na Madam Tira, mimi ni Babu wa Kitaa.